Chunge bathe maber.
Koro gine titi kwe.
Ineni. Sawa, asante sana wanabunge wenzangu, na nimeshukuru sana, na tunasema hivi, mambo ni one term. Uende wapi? Tumeamua, aliwekwa na Wakenya, atatolewa na Wakenya, atatolewa na Watz, atatolewa na Waburundi, atatolewa na hata na wa Uganda.
Wa Sudan,
Sisi Wakenya ndio wale walimweka. Wanasema watu wa Central walimweka, na this time round kuna combination. Kuna combination ya watu Waluhya, Wakikuyu, Wajaluo.
wa Kisii.
Hata sisi lazima tutumbukize hapo ya kumpeleka nyumbani. Direct. Upende usipende. Na tuko na Wakamba pia. Ndugu yangu, mimi nataka kuongea na jamii yetu. Vile Kidero amesema hapa, Wakamba wanafuata Kalonzo Musyoka, Wakikuyu wanafuata Rigathi Gachagua, Wakisii wanafuata Matiang'i, Wakale wanafuata Ruto. Hata Waluhya saa hii wanasema Sifuna ndiye mimi.
Wanafuata Sifuna.
Kabisa.
Anakula Sifuna, anaoga Sifuna, analala Sifuna na anatapika Sifuna.
Hapo sasa.
Kuamuka bado ni Sifuna. Saa hii Sifuna imefanya Maragoli inaongea lugha moja. Maragoli akiongea Bukusu anasikia. Bukusu akiongea yani wote. Saa hii hakuna lugha ingine. Waluhya wako kitu kingapi? Na wanasema Sifuna kwa debe. Sasa sisi Wajaluo, ndugu yangu, Wajaluo ndio wamesoma kuliko kabila zote hapa Kenya. Kama ni lawyer ni Wajaluo.
Ni wazungu wa Kenya.
Na kama nakudanganya kidogo, kama nakudanganya kidogo basi.
Hao ndio wazungu wa Kenya. Hao ni wazungu wa Kenya. Usiku.
Ongea basi changa hii.
Kidogo. Kama nakudanganya baba, enda kwa hizi shule kubwa kubwa. Utapata kuna Jaluo ni mwalimu wa siari.
Komono komenego.
Utapata tu physics, geography, chem, bio, maths. Lakini ati Jaluo leo hii anasema ati Ruto ni kingpin ya Wajaluo. Hapana. Hata kama Raila alikufa, kwani Mkalindi akuja kuwa kingpin ya Wajaluo? Huwezi kuwa kingpin ya Wajaluo na bado tuko na freedom fighter. Ndugu yangu, hapa Kenya freedom fighter amebaki tu moja, James Orengo mwenyewe.
Jowi.
Naonanga wengine wanakujanga hapa sometime wanaongea about James Orengo.
Jowi.
Wewe nywele sauce ako na 42 years. Na Orengo alikuwa MP 1980. Unaona? By election ikifanyika hapa Ugenya, kidogo tu, kidogo tu.
Na Orengo kana akili hata kumshinda. Yeye ni manual.
Masaba by election ilifanyika tu hapa kidogo, usiku nitakuchapa.
Yeye ni manual.
Masaba by election ilifanyika hapa Ugenya. Akina Bishop Ondiek. Watu wa Siaya waliangalia, watu wa Ugenya wote waliangalia wakatoa tu Orengo. Orengo alikuwa na 29 years. Leo hii napata wengine wanatusi Orengo hapa.
Na wajaoga.
Ati Orengo ni one term. Na hiyo mdomo yako unapanua mpaka primola hivyo. Bila Orengo kuwekwa ndani. Sasa hii wewe baba yako alikuwa anachonga miwa huko. Ndugu yangu, tusi hawa viongozi na tusi at your own risk. Respect James Orengo.
Na utusi tena. Na utusi tena.
Respect James Orengo kidogo.
Na utusi tena.
Orengo alikuwa anapigania kidogo tu.
Na uzidi kutusi. Na uzidi kutusi.
Osiku kidogo ba.
Tunawaona na uzidi kutusi.
Tulia.
Tusi na uzidi kutusi.
Tulia ndugu yangu basi. Sawa. Mesa Brufen, tulia. Nasema hivi Mr. Speaker. Nasema hivi. Ndugu yangu we, mambo ya tutam tulia bwana nani engineer. Nasema hivi. Orengo. Saa hii tunataka kuanza kwenda Migori. Hati mtu anakuja anasema Oburu. Kama huyo Oburu hata kupigania Raila Amolo Odinga hakuenda, atapigania nani?
Hata maandamano haendangi. Ni mdomo yake.
Alafu naonanga kidogo kidogo.
Ni mdomo. Ni mdomo yake.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Wewe.
Kidogo.
Wewe sasa.
Kidogo. Lazima tupee Oburu pia respect because yeye ni baba yetu huko. Lakini mahali Kenya imefika saa hii, ndugu yangu, watu wakikuwa wanakaa kwa tebu, sasa wanagawa Kenya kidogo kwa meza, watu wanagawa Kenya.
Kwa meza.
Uko na Kiko Oburu anataka kutafuta kura yake huko Senate. Oburu sasa ndiye atagawa Kenya, hata atamwambia hata Ruto kitu.
Wapi?
Ndugu yangu, I'm telling you the truth.
Oburu amechoka.
Enough is enough. Orengo must respected. Ndugu yangu, upende usipende.
Ah, hapo sasa. Orengo.
Kidogo bwana, naongea.
Orengo.
Malizia.
Wacha nikimalizia.
Wewe Peruzi.
Watu ni wengi bwana.
Kwa hii bunge la Jacaranda, wengine wanakujanga tu hapa kama unataka kutrend na kitu ya maana. Wacha kukuja hapa kuanza kutusi Orengo.
Atieni Atieni celeb.
Orengo ni mtu mzima. Na kama mahali unaona yeye ni mzee hiyo.
Celeb ya nini?
Unaona Orengo ni mzee kidogo tu.
Na hajaingia kwa ground.
Unaona Orengo ni mzee. Ndugu yangu, leta pepa ya maths. Kwa hilo class ulifika hapo.
Ali hao ni class 4 drop out.
Orengo saa hii anavaa miwani na ako na 7 something years kidogo tu.
Hao wanatusi ni class 4 drop out.
Kidogo kidogo kidogo.
Class 4 drop out.
Kidogo.
Toa huyu jamaa hapa, toa huyu jamaa hapa.
Class 4 drop out. Hao class 4 drop out. Hao hao.
Toa.
Asikudistract.
Nasema hivi. Saa hii wanasimamanga hapo wakitusi Orengo. Orengo ako na 7 something years saa hii. Lakini wewe unasema uko na 32. Hiyo class ilifika hata class 8 hiyo.
One.
Haki ya Mungu.
Ulifika one.
Upewe pepa pepa.
Drop out.
Hata ya maths peke yake. Wewe kae naye kwenu 1 year. Na Orengo pia pewe kama wewe utafuta.
Ulisoma chinua chebe, chinua chebe.
Within 10 minutes ameclear kila kitu.
Chinua chebe.
Mtu hakusoma hata textbook hata moja.
Chinua chebe.
Ore bwana, huyu jamaa huyo onku kaa nje bwana.
Chinua chebe. Zoka zoka focus, wachana na yeye bwana.
Mr. Speaker, nikimalizia wengine waongee.
Atichinua chebe.
Nataka kumwambia people from Western. Nataka kuongea na mashemeji from Western. Haki ya Mungu wamebarikiwa. Western wamebarikiwa na kijana anaitwa Edwin Sifuna.
Kabisa.
Sisi tukienda ku support Edwin Sifuna pale James Orengo na Babu Owino, tunasimama na hao watu so that there's a change ya maisha, tunaweza change maisha ya Wakenya. Hao wanabaki hapa kwa hii gunia. Tukirudi hapa wanaanza kutusi Sifuna. Kwanza Dennis Wanjala ni bukusu kama Sifuna. Huyu ametoka hapa ni mwalimu. Huyu ni wa Kakamega. Hakuna wale watu wanatusi Sifuna kama Waluya wa hapa wanaongeanga. Si Waluya wale wanaowaongei. Nataka kumwambia Sifuna na Babu Owino na James Orengo wakuje kwa hii bunge la Jacaranda.
Hapo sasa.
Sifuna, kuja ongee na Waluya wenzako kwa hii bunge. Kuna Waluya wengine wamelipwa hapa kama Dennis Wanjala na kutusi kila siku. Na enough is enough. Mahali imefika, hatutakubali mtu anakuja hapa kutusi kiongozi ati wewe. Ni ukweli. Ulitusi Babu Owino Omosh Junior ukatolea peke yake. Saa hii ndugu yangu, kutusi mtu kuja upige mtu na sera baba. Hatuwezi kasia mtu, huyu ndio Omosh ni ndugu yangu. Ukipewa nafasi upige hati Orengo nini nini, hiyo pia na sera hata yeye amekubali, lakini usikuje hapo kusema ati Orengo anakunywa changa ndugu yako. Kuna siku mtu wetu hapa atawekwa ndani na tutasanya pesa na utakaa ndani for 20 years, ukuje upate kama watu wamezaa na bibi yako. Asante.